Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Mama NJ,
Mama Nasibu Junior.
Mama Nasibu Junior.
Okay.
Bwana, Tanasha kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuandika ujumbe, na huu ujumbe ni kama vile anaungana na Zari kwa wale watu ambao kwenye vitu vyote ambavyo wanakuwa wanaposti mastaa wao wanakuwa wanasema ni show off.
Kwamba huyu hapa anatulingishia, anajionyesha onyesha kwamba ana kitu fulani.
Zari mwenyewe anasema kwamba bwana, kama mnahisi kitu ambacho mimi na post kwenye mitandao ya kijamii ni fake, ni show off, basi fanya na wewe.
Fanya na wewe. Kama unaona kama vile labda mimi nikienda Dubai naenda ni show off, na wewe basi nenda.
Kumbe Tanasha bwana aga akiona Zari the Boss Lady labda anahangaika hivyo na watu ambao wanamtusi na kumuona kwamba yeye bwana anafanya show off, aga anachukizwa sana.
Kafanye show off.
Ndio maana leo akaamua na yeye pia achukue time yake kuja kuandika ujumbe, kwa sababu huenda aga anakerwa na hivyo vitu.
Mastaa wengi Hata yeye unakuta yeye pia yameshamkuta, unajua labda ya unakuta hata ana post kitu fulani, kuna watu pia wanaweza kumwambia kwamba unafanya hiki niki kutuonyeshea, si unajua zile.
Ya show off.
Huenda pia kuna watu wasema kwa nini siku hizi unatulingishia kitu fulani. Unakuta hata kipindi labda amenunua kile nyumba yake, watu wanasema kwa maana unatulingishia nyumba. Vitu unajua ni watu kwa wasanii tunasema kama ni watu ambao kidogo wanapitia wakati mgumu sana, kwa sababu kila kitu anachokifanya yeye inaonekana either ni show off, kiki. Show off, kiki. Yani hizo, yani hawezi kusema kwamba jamaa aise hongera sana, sema unafanya kitu kizuri. Mara nyingi watu wanapondea. Mtu akifanya kitu kizuri baadaye umsifie, sema hongera sana, sema Mungu akubariki, akuzidishie hapo ulipo ulichokipata, akuongezee na zaidi. Mtu akamwambia show off tu hizo, tuonyesha si ili iweje sasa? Watu vyombo vyako tujue ili iweje. Unajua zile. Kwa ndio hivyo ulimwengu alivyo, na wasanii wana changamoto hizo, au mastaa wana changamoto sana hizo.
Sasa hapa Tanasha bwana ameweza kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram na kusema kwamba hakuna mtu yoyote ambaye anaposti kwa show off.
Kwamba anaposti kitu kwa ajili ya show off.
Hakuna mtu yoyote ambaye anaposti kwa show off, lakini ni wivu wako tu pale ambapo unakuwa unatazama hivyo vitu.
Kwa wewe mtazamaji sasa.
Mtazamaji ndo unakuja kutazama ukiwa na wivu.
Kwa jicho la wivu.
Kwa jicho la wivu, unaona hii ni show off.
Kwamba yani hapo show off huyu. Kwa maana yake yani unakuwa unasema, hapana. Yani wewe yeye kapost kama kupost tu kama kitu chake. Unajua kuna watu, yani siku hizi zile mtu kuelezea hisia zake, anaweza kama amenunua hata kibaskeli, anasema sasa hapa ni yani ni keki wapi watu hata ngoja tu nikipost hata hapa, nashukuru Mwenyezi Mungu nimepiga hatua, show off, unatuonyesha sisi iweje sasa.
Kumbe ni wewe ndio unatazama
Wewe ndio umekuja kwa jicho la wivu.
La wivu. Anasema change your mindset, badilisha bwana mfumo wa akili yako.
Sawa sawa.
Kuanzia leo na uanze kwamba uanze kusherehekea mafanikio ya watu,
ya wenzako. Kwa usiumie. Kwa unajua kwa waga nasema ni swala la muda. Kwa wakati ukifika na utapata. Umeona? Kwa
Umeona mwenzako amefanikiwa, sherehekea mafanikio yake. Huenda kupitia yeye na wewe unaweza kufanikiwa.
Unaweza kufanikiwa na wewe jifunze. Unajua kwamba be inspired. Kwa maana yake unajifunza kama mbona yuko kaweza. Kwa mfano labda Tanasha unamfahamu, Tanasha katoka, mbona Tanasha alikuwa hivi na hivi juzi kati alikuwa mtangazaji, baadaye akaja kwa Chibo, kwa Chibo asikanunua mpaka na nyumba yake. Hivi kafanye fanye mpaka kafanikiwa kwa muda mfupi hivi.
Zari kwambia don't hate, be inspired.
Kwa maana yake usimchukie mtu. Jaribu kujifunza yale mazuri ya kwake, na unajua sometimes kila mtu ana kizuri chake na kibaya. Kwa yale mazuri hebu yachukue, afu jifunze kwamba huyu niweze kufanikiwa nipitie njia zipi. Mbona Zari asipii yuko hivi? Mbona huyu fulani yuko hivi sasa hivi anafanikiwa kwa spidi sana, unaona? Kwani mimi nashindwa wapi? Na wakati mimi na mimi ni binadamu na ni mzima wa afya, tumepewa masaa ambayo ni sawa, masaa 24, wiki siku 7 za wiki, siku 30 za mwezi. Yaani kwa maana yake tumepewa kitu sawa, lakini kwa nini akanizidi? Kwa unajifunza kupitia yeye yule. Ila usichukie akifanya kitu amefanikiwa, amepost nyumba yake, wasema show off hizi. Hapana, sio show off. Jifunze, ila wewe tu mtazamo wako ndio ubadilishe. Wewe acha kwa
Mtazamo wako. Kwa kikubwa ni mindset za watu wameshawekeza hivyo kwamba bwana Zari atakapoposti kitu kikali, atakapoposti gari, atakapoposti nyumba kali, mtu hujifunzi kupitia yeye. Bali una hate. Sasa ukisha hate tu, manake wewe unaenda pale na mindset yako kwamba bwana ameposti nyumba kali, ngoja nikaiona, lakini itakuwa ni show off tu.
Na
Kumbe wewe mwenyewe umeshajiandaa, unakuja kuangalia pale kwa jicho la wivu.
Na usipo mtu asipo, kwa mfano labda asipo post kile kitu akaonekana labda yupo kwenye ndinga kali, akasema hii gari kazima, mbona tujue kuiona hata ameposti. Umeona? Yaani mtu anakuwa tu anatafuta tu sababu zile. Kwa mfano kama Mondi alikuwa hajawahi kuposti nyumba zake tofauti na ile ya South Africa. Kwa watu wanadai kwamba ana nyumba na nyumba, lakini kapanga. Watu wanakuwa wanamsema kwamba ana hela gani wewe wakati kapanga, akiposti nyumba zake show off, unatuonyesha nini ili weje? Unaona, yani kajaribu kwa sababu maneno yalimuumiza. Kwa mfano Diamond maneno yalimuumiza yale ya kwamba amepanga, hana nyumba yule, si ni nini, akaamua kupost nyumba yake ambayo ipo Sinza ile ambayo sema mama yake anachukua kodi. Watu wakasema kwamba kwa tumekuomba sisi nyumba, tunakuomba unaanza kutupostia nyumba ili weje? Nani Chibaba anakuambia sisi tunaongelea swala la ndege, unaanza kutupostia nyumba za nini? Wakina Kaimasta kwamba leta hati ya nyumba, sisi nyumba ya nini? Kwa hiyo nataka yani mtu anakuwa wanakubadilishia kesi. Wanakuambia una nyumba, umeleta nyumba, akwambia unatuonyesha nyumba ya nini?
Leta hati.
Leta hati ya nyumba. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto sana. Hao ndo watu kwamba
Binadamu, ndio maana ukisema binadamu kazi, ndio hii.
Binadamu kazi yani, hao ndo ulimwengu watu.
Na mama aga kanaumia kimya kimya. Lakini Katanasha hizi show aga kanaga zenyewe, si ndio wanakasifiaga kwamba
Watu. Kuonyesha matashtiti. So timu zao nakwambia kwamba hana cha kuposti, ndio maana haposti posti. Kwamba hana vitu vya kuposti vya kuonyesha.
Kwa mtu ukiacha, hauna.
So, ukiacha hauna. Lakini tena ukiposti, huyu anajifanya siku hizi ni nini, anajifanya na vitu.
Ukiposti?
Unajua zile yani. Kwa maana yake sometimes uishi ukitaka kuishi unavyotaka binadamu ni kazi sana.
Binadamu hawaeleweki.
Inabidi sometimes isikize nafsi yako inataka nini. Ishi nafsi inavyotaka.
Kweli.
Unaona, kwa hiyo ukisema kwamba uishi kama wanavyotaka wao, hautofika, utachelewa sana.
Watu. Nakubali.
Kwa sometimes isikilize nafsi yako, unataka niishi hivi. Kama unaamua kuishi maisha ya nini siri, yani unaamua tu kila kitu chako kiwe ni siri. Fanya tu kwa hivyo, unaona, mpaka mwisho. Kama utaamua kuwa na posti baadhi ya vitu, usiache, kwa sababu tu ni sehemu yako ya maisha, mtu asikupangie maisha.
Sasa sana Kajala. Wamemsema sana lakini hata ajali.
Yeah, yeye haachi, yani kuposti yeye hawezi akaacha. Mpaka sasa anaendelea kuposti mapicha manini, mavideo na mtoto wake, japokuwa wanaomuongea ni wengi sana. Si ni nini wanafanya kina hiki, si umeenda karudi wapi na wapi nini, badilika, huyu mwanamke ameshakuwa. Haachi kwa sababu ni sehemu yake ya maisha.
Mwisho wa siku amezoea.
Watu watamzoea wenyewe. Watazoea, watasema kawaida huyu yuko hivi hivi, hatuwezi kwenda kumcontrol maisha yake, afu ni mtu mzima. Haumlishi, humlipii pango, kila kitu ni juu yake. Anaumwa, hujamkatia bima, yeye ndo anashughulika kila kitu. Kwa hiyo sometimes ni vizuri ukamwacha akaenjoy maisha yake yeye mwenyewe.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wambe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye ndapo Mola akijalia. Hala.